Je voudrais souhaiter à tous une chaleureuse bienvenue. Nous sommes chaque fois reconnaissants de pouvoir être ensemble pour être bénis.
Mine mikaribisha mubote kila mara tuko reconnaissant vile tuko na kusanika hapa njoo tupate baraka, na kila mara tuko natafuta Mungu aseme na shei,
Et à chaque fois, nous avons le désir que Dieu nous que nous comprenions sa parole, que nous nous approchions de lui et que nous nous rapprochions aussi les uns les autres, que nous soyons plus intimement liés à lui et les uns avec les autres.
tushikie bile unetonesha, tumukaribie kabisa na tukaribiane tena bamoja na bengine, na tukwe bene kuungana naye na tukwe bene kungwa shebote.
Vous savez que l'amour de Dieu ne connaît pas de frontières
Munayuwaka sema mapendo ya Mungu aikalake na mipaka,
et de limites.
yo aikalake na mipaka, ikunaonekana kwa bote na njuu ya bote, na ile mapendo ya Mungu tunaweza kuungana sawa bale Mungu alikombola, bale yeye alitangulia kupenda na alibaita kutoka.
Il s'étend sur tout, englobe tout et dans cet amour divin, nous pouvons être unis en tant que rachetés, ceux qui ont été aimés d'avant et appelés à sortir. Nous souhaitons que vous vous sentiez bien, vous vous sentiez chez vous et que nous soyons bénis.
Tunapenda kila muntu mukuye alezi, murishikie muku kwenu na tukwe pamoya.
Nous ne savons pas combien de temps nous pourrons encore bénéficier du temps que nous avons fait.
Atuyue ni wakati tena ngapi tunaweza kuanza kupitisha kama wakati sawa hii tukunapitisha.
Pourquoi nous devons le racheter et profiter de chaque occasion que nous avons d'entendre sa parole.
Njo kwa maana tunapashi kwanza kukombola wakati na kuprofite kila occasion ile tuko nayo ya kwa kushikia kwa sauti ya Mungu.
C'est que le temps vienne, comme il est écrit, nous connaîtrons des hommes chercheront la parole de Dieu et ne la trouveront plus.
Juu mawakati kunakuya paka vile banesha kuandika, mawakati itafika ile bantu batatafuta sauti ya Mungu na abataipata.
Trouveront plus. Il est encore possible de la trouver, mais nous devons aussi chercher.
Abataipata. Inawezekana pa sasa kuipata. Sasa inetufai tutafute, na ule unatafuta anapataka.
Celui qui cherche trouve. Eh bien, je voudrais me joindre
Na sasa minapenda
à une parole et si Dieu le veut, demain, une prédication de frère.
tukwe pamoja na mwe hii magharibi. Kama Mungu anapenda, kesho mitatumika mahubiri moya ndugu Branham.
Vous savez bien que richement bénis par les prédications
Mwanayua asema tukunabarikiwa sana kupitia mahubiri ile ilitoka mkino huyu muntu Mungu alita,
de la bouche d'hommes appelés, comme les prédications de
na sama mahubiri ya mubiblia ya Matendo ya Mitume ikwe wapi,
des Actes des Apôtres, qu'elles soient, bien qu'elles soient très anciennes, elles sont toujours actuelles, elles ont toujours
hata kama ni ya zamani sana, utona saba ni isema ni leo, utona saba ni hubiri leo, na iko netufundisha njo paka vile na mahubiri ya ndugu Branham.
Il n'a pas de mieux pour les sermons de Branham, car l'Esprit de Dieu n'a pas parlé de manière limitée dans
Njoo roho ya Mungu haikwanzi kusemaka tu saa ni kawakati kamoya tu pa dunia,
jusqu'à la fin des temps, il a révélé toutes choses.
fashi moya pa dunia, lakini yote ile alisemaka ilikuwa ni njoo ya wakati yote ya bale bote bataishi pa dunia, na tukunaishi mawakati ya utukufu njuu tuiwe ile Mungu alitufunulia na msaada ya Mungu.
Et nous vivons temps glorieux où tout le monde savoir nous a été révélé. Nous n'avons pas seulement la lettre, tout le monde l'a, par
Hatuna tu na barua bule juu imandiko bantu bote beko nayo, lakini she tukuna neno ile Mungu anesha kufunula kwa roho yake, na kwa ile tunamshukuru sana.
très reconnaissant pour cela. La Bible, en tant que livre, chacun peut l'apporter
Hii Biblia sawa kitabu tu, kila muntu anaweza kuwa nacho nikibeba eko natembea nacho na kusema kanya yulu ya bile kuna, lakini binachana sana na ule kuna chunga muyake roho neno ile Mungu anesha kufunula ile nene kwa chana sana.
sur lui et en dire ce qu'il veut c'est son cœur, la parole révélée l'esprit. C'est tout à fait Maintenant, je n'avais certainement pas l'intention d'aborder Colossiens 2, car je ne savais pas du tout lire.
Sasa shikwemwene kutayarisha sema mitasoma hii Colossiens 2.
Je pensais à une parole que j'ai lue aujourd'hui à Zurich, qui d'une certaine manière me préoccupe et me touche beaucoup, mais avant d'en parler, laissez-moi lire directement ce
Sasa mimi nilianza kukumbuka sauti mwami nilisoma mujuma ku Zurich, njo ile ingariki kunenitokota na kunitumika. Sasa mbele mi kusema yulu ya ile andiko nisome mbele mu Colossiens 2
Car en effet, dans ce qui vient d'être lu, nous venons
juu banatoka kutusomea
à Golgotha, ce qui s'est passé à Golgotha nous a été restitué une solution de ce que merveilleux.
ku Golgota mambo ile ilifanikaka, banetutondolea yoyote hapa, balitusomea munamuna ya kushangaisha kabisa.
Parce qu'il est écrit directement ici à partir du verset 16.
Sasa ku verset 16 ya Colossiens 2, njo kwa maana kushikwe muntu hata moya njuu ya byakuria au byakunwa au karamu au mwezi mupya au masabato, akwe na mahukumu kwenu ekunemitukana.
C'est pourquoi que personne donc, à cause de la nourriture ou de la boisson, ou d'une fête, d'une nouvelle lune ou d'un sabbat, sur un jugement à Ces choses en effet ne sont que l'ombre de ce qui doit venir dans le futur, mais corporelle de la réalité, en revanche, c'est Christ.
Ili mambo yote ilikuwa tu ni kimvuli ya bintu bile bilipashi kuya, lakini mwili yote ni Kristo.
Que personne donc ne vous condamne se complaisant dans un comportement de des anges, en se vantant de
Kushikwe bashi muntu hata moya amihukumu mu kujifurahia ye moya sae kuni mwene kujishusha sana na muibada ya bamalaika, ekune jishifu njuu ya mavision yake na ekuna anejachiria kubebwa kimwili Na ashina mwene kuambatana na kichwa.
ses sens charnels, et qui s'attache à la tête à partir Tout corps est soutenu et par des articulations et des ligaments, accomplissant ainsi une croissance ordonnée par Dieu.
Ile mwili yote nyene kungwa na yene kubamba na biungio na mishipa munamuna ikunakomea kufuatana na Mungu.
Beaucoup de choses sont dites ici
Kumambo mingi banasema hapa, pengine kupita vile tunaweza kushikia hapa sasa.
que nous ne pouvons les comprendre pour le moment. Déjà, le verset 16 commence avec
Verset 16 bananza deja sema njo kwa maana. Verset 16, juu Kristo alitoa sadaka kamilifu, banaandika ku mbele ya verset 16.
parce que Christ offert un sacrifice parfait, décrit avant 16. Et cela dépendamment des du sabbat, d'une quelconque règle, d'une quelconque statut,
Donc ile mambo haina vyakula vya sabato au bijila fulani au mambo ya kukaziriana moya hivi fulani.
de quelconque diktat. C'est pourquoi nous devons faire toutes ces choses, qu'il s'agisse de nourriture, de boisson, de fête, de nouvelle lune, de sabbat.
Njo kwa maana tunapashi kufanya hii mambo yote ikuwe chakula, makaramu au masabato au miezi mpya, vyote bilikuya tu ni bimvuli.
Tout cela n'était que des ombres. C'est pour ça que nous devons faire. C'est pourquoi nous devons considérer ces choses.
Njo kwa maana tunapashi kuangalia hivi mambo hivi, ikuwe chakula au mambo ya mwezi ya sasa, vyote hivi bilikuwa tu ni kimvuli, lakini ndani ya Kristu njo mambo ilitimizwa.
Qu'il s'agisse de nourriture, de boisson, de fête, de nouvelle lune, de sabbat. Tout cela n'était que des ombres. En Christ, c'est en Christ que la réalité est apparue. Et c'est pourquoi on ne doit plus faire avec ces choses secondaires.
Njo kwa maana kushikwe muntu ansi kuluria kuima mambo hii ikusa ya kumkongo, lakini atangulishe mbele Kristu na musalaba, na mambo ilifanyika pa musalaba njo ikuye pa kuanzia.
Mais il y a le Christ et la croix, le crucifixion de ce qui s'est passé par le au centre de tout. Nous comprenons très très bien quand il s'agit de sabbat, de nouvelle lune, de nourriture, de boisson.
Na pale tunashikia mzuri mambo ya sabato, chakula vya kunwa, mwezi ya sasa.
Nous disons, bon, nous n'avons pas trop de mal avec ça. Nous ne sommes pas juifs et n'avons de toute façon jamais vraiment respecté les traditions.
She tunasema hii mambo haituangalie, sha tuna bayuda na she hii mambo hii bijila sha tu yabifanyaka.
Mais lorsqu'il est ensuite, au verset 18,
Lakini kama anasema hapa verse 18,
que personne ne vous condamne en se plaisant dans un comportement humble culte des anges en se vantant donc sans raison de ses sens charnels.
kushikwe bashi muntu hata moya mikumu joko njifurahisha ekunaonekana sana wa kujishusha na muibada mkuabudu ba malaika, ekunejishifu njuu ya mavision yake ya sho sababu yekutuwa kimwili sana.
En lisant cette phrase, on peut parfois croire qu'il s'agit de personnes spirituelles qui prédisent presque les anges
Wakati kunasoma hii andiko unaweza kuona sema ni muntu mwa ni bantu bakiro sana banakalaka bekunaona ba malaika bekunaona ma vision, lakini pasho sababu ni bantu bakiburi sana na abawezi kuwa bahubiri, abawezi kuya baraka njuu ya taifa ya Mungu.
et voient des visions et sans raison se gonflent d'orgueil et ne peuvent aucune bénédiction. Il y a donc possibilité, selon cette parole ici, que nous nous comporte spirituellement,
Donc kukubashi possibilité kufatana na hii sauti ya Mungu, huku unaonekana sasa kwa kiroho sana, lakini huku unaonekana sasa kuna onja bintu bikubwa na Mungu, lakini hauna mwene kungwa na kichwa.
de manière spirituelle, et que l'on vive peut-être aussi grandes choses avec Dieu, expérimenter de grandes choses avec Dieu, mais ne s'attache pas à la tête. Si nous nous attachons à la tête, nous assisterons à une croissance
Kama hauna mwene kunga kukichwa, ni kusema pale utaanza kukomea, pale tutaona
commune. Et c'est très important de s'attacher à la tête.
pale hautakuwa mwene kukomea pamoja na bengine.
Croissance, croissance. Mais celui qui ne s'attache pas à la tête, qui ne se sent pas relié aux membres du corps, n'est pas non plus relié à la tête.
Inafaa uko mwene kunga kukichwa. Kama una mwene kunga kukichwa hautakomea pamoja na bote. Ule ana kumwili ni kusema na mwene kunga kukichwa.
Celui qui est relié à la tête est relié aussi aux membres.
Ule mwene kunga kukichwa ni mwene kungwa na kumambiungo bingine.
Que à la tête autrement, que l'adoration des anges, ou bien alors le culte aux anges,
Hata kama unaonekana kunaona ba malaika au kuna abudu ba malaika au ibada ya ba malaika haina na maana.
mais cela ne se plaire si toi et nous, si pas
Hapa banaandika hapa banasema unaonekana kunajifurahisha wewe mwe. Kama wewe na mimi tukunajifurahisha she benyewe, tukunashika furaha kile tuiko, haina kusema tuko na Mungu tuko nampendeza.
nous pouvons nous que
Unaweza kuliangalia unasema bintu yote biko bien.
Dieu voit-il?
Sasa Mungu yeye kuna kuona je, eske kubaraka njoo ya kanisa yake, ukubaraka njoo ya taifa yake, ukubaraka njoo ya bengine, eske mwene kunga kukichwa paka vile banaandika hapa, eske kuku kukomea kwa pamoja na viungo vyote vile biku bene kunga vyote kukichwa au bikunaonekana je?
Et est-ce qu'on peut bénir de ces choses? Est-ce la tête est attachons-nous à la tête? Tel qu'il est écrit ici, y a-t-il une croissance qui pénètre tous les membres, qui fait que tout est lié à la tête? Ou à quoi Savez-vous, que c'est avec ceux qui se croient les plus spirituels que Dieu difficile.
Munayua muvile benekalaka bikunaonekana ni bale banekalaka banaona nasema ni bakiro sana, njo bale Mungu anashindoka kutengeneza.
Tous les autres, il trouvera très vite le moyen de s'en sortir.
Aba bengine bote Mungu anekalaka kune basaidia peshi, lakini bale kwa bale zaidi zaidi ndio nasi kuliona sema ni bakiro sana,
Plus les sont spirituels. Et même dans le vrai sens, d'une autre manière.
ni bitakatishe tu sana, ni bitakatishe tu mzuri sana, juu banandika mzuri sana hapa ku verset 18 se kushikwe mtu atamwe amihukumu munamuna ye eko nejifurahia, eko naonekana sana wa kujishusha sana, ni mnyenyekevu na muibada ya bamalaika eko nejishifu njuu ya mavision.
Il est dit ici dans un sens positif, au verset 18, que personne ne vous condamne en se complaisant dans un comportement humble et dans le culte des anges, se vante de ses visions. Il ne s'agit pas de choses fausses ici.
Hapa haina mambo ya bongo, ni hii mambo inaweza kuwa vya kweli inafikaka me binayala na kiburi, ni kusema abina na sababu, binayala na kiburi vya kimwili sana.
Peut être juste, mais sont alors mais sans raison, gonflé dans son sens. Voir des visions et être ensuite gonflé de manière charnelle, sans raison,
Eski inawezekana kuona mavision lakini ukuwe sasa wa kimwili sana na kiburi ya nguvu eh?
sans raison dans ses sens.
Mwile namuna ile njo vile binafikaka.
L'un vient de les visions.
Mavision inatokaka ni kwa Mungu, bila kunapokea ni binatokea kwa Mungu.
C'est un don de Dieu.
Ce n'est pas toi et moi qui l'avons mérité.
Kama mtu ako naona mavision ni zawadi ya Mungu, haina we na mie tulistahili, ni Mungu anaileta tu kwako na kwangu.
Et nous, nous tirons quelque chose.
Sasa ni mpaka kama tunapata mkia kabaila.
Alors, alors, on devient gonflé.
Sasa pale kama mie unakuwa wa kuvimba, wa kujishifu, pale haitasaidia mtu.
Ça ne sert personne. On dit sans écrit ici sans raison.
Njoo banandika pasema hakuna sababu.
Parce que ça vient de Dieu. On ne doit pas se gonfler. Et tout ce qui vient de Dieu,
Juu inatokea ni kwa Mungu. Sasa unavimbana juu ya nini? Juu yote ile inatokea kwa Mungu.
gonfler, ni moi non plus.
Hauwezi kujishifu juu ya ile.
Tout cela est grâce.
Hata mimi siwezi kujishifu juu ya ile. Ile yote ni neema tu.
Quand, où et avec qui cela si que Dieu se révèle à un homme, c'est de la grâce.
Ikuye ni wapi au ni kwa nani unamfikia? Kama Mungu anajifunula kwa mtu, ile ni neema.
Quand Dieu sauve quelqu'un, c'est la grâce.
Kama Mungu anaokola mtu ni neema.
Quand Dieu guérit, quand Dieu se révèle à toi,
Kama Mungu anatunza ni neema. Kama Mungu anajifunula kwako ni neema.
alors personne n'a de raison de s'enorgueillir et de se
Sasa basi hakuna mtu hata mmoja ana na sababu sasa ya kujishifu au kuona anasema ni yeye ni nguvu yake. Pasho sababu.
On lit la fin du verset 18, et dans sa charnelle, ne s'attache pas à la tête, au verset 19.
Eko nasoma mwisho wa verset 18, eko ni jishifu mkimwili yake na ashibakie mwene kuambatana kukichwa.
Tout le corps est soutenu et maintenu par je l'ai dit d'avant, une croissance ordonnée par Dieu.
Tokea hii kichwa maungu yote inesha kubambako na biungo na mishipa, na sasa iko na komea yote musawa ile Mungu iko na leta.
De la croissance corps
Hapa banetonesha namuna kani mwili ya Yesu Kristo inakomeaka mu mapenzi ya Mungu.
est lié les uns aux autres.
Biote bote ni bene kungana.
Il n'y a personne qui puisse se retirer de manière on cavalier seul.
Hakuna ule anaweza kujitosha amo kulikokota asema mite litembelela pa mimi moya. Hapana.
Mon pied droit,
Ikusa ni tukuna mkono mkulu yangu hii ya kudroit tunaenda nayo sasa, unaona?
et avec ma main, on suivrait ses propres voies.
Na mkono unaanza kufanya bintu bingine.
Non, tout entier, avec tous ses membres, est uni, inséparable.
Hapana. Ni mwili yote na viungo vyote pamoja, hakuna namna ya kutoshamo.
Et la croissance est ensemble, assemblée, que Dieu a placée dans ce monde dans un but précis.
Na pale biko na komea pamoja. Mungu alibiunga fashi moya na aliyeka umu mudunia na kifukuzio.
Et
Bego nasema
ne s'attache pas à la tête. Il ne sert alors à rien de se vanter d'avoir expérimenté telle ou telle chose.
sema abina bene kunga, abina bene kungwa kukichwa. Pale haina na mafaa kujishifa kusema milisha kukonja hiki, minisha konja kile, ila isaidie kitu.
Cela ne sert absolument à rien. Et si je pouvais dire aujourd'hui, Dieu a ressuscité les morts.
Na kama mimi niweza kusema leo Mungu alifufula bafu kupitia utumishi yangu.
Et si je ne savais pas attaché à la tête et lié à tous les membres du corps de Christ,
Sasa kama mishiyo kama ni mwene kunga kukichwa na mishi na mwene kunga na bamemba bote ba mwili ya Kristo, ile mambo haitanisaidia kukitu.
absolument rien. Personne n'atteindra le but seul, seul, un cavalier seul.
Hakuna mtu hata moya atafika kumwisho ye moya kama kupa ye moya.
Corps du Seigneur.
Ni mwili yote ya Bwana, na hii mwili ya Bwana ikuna viungo vya mingi, na adui haifai aweze, shetani aweze kukabula kabula na kupasula mwili ya Bwana.
Et ce corps est composé de nombreux membres. L'ennemi ne doit pas réussir à déchirer ses membres. Car alors, ce n'est plus un corps, mais un corps déchiré.
Pale haitakuwa tena mwili moya, lakini itakuwa mwili yenye kupasuka, na hii viungo binakuwa vyenye kuzambalala zambalala.
Et les différents membres sont éparpillés. Et alors, comme l'a vu le prophète Ézéchiel, ce qu'il a vu doit venir sur
Na paka vile na Prophet Ezekiel aliona, ila aliona jo inapashi kufika sasa kufikia mwili ya Bwana pa kila mtu, juu bamuunge akwe mwile umoja ile Mungu anataka na yakwe mwile mwili juu atembee.
le corps du Seigneur, sur chaque membre individuellement, réunis en unité sur et ne s'attache pas à la tête, mais sans raison est gonflé dans ses sens charnels.
Kama hauna mwene kunga kukichwa, lakini unayala na kimuntu na kiburi.
Bien que le divin ait été vécu, reçu, communiqué,
Hata kama uliisha kuonja vya kimungu, Mungu alikupa vya kutokea kwake, Mungu alikuonesha bintu.
qui d'entre nous pourrait dire oui, un ange du Seigneur, oui,
Ni nani katikati yetu aliweza kuya eko hapa? Aliweza kusema mie malaika wa Bwana alinitembelele.
c'est qui parmi nous qui a parlé de la d'un ange, se vanter de leur vision?
Ni nani katikati yetu hapa anaweza kusema asema malaika alimtembelelea na anaanza kujishifu juu ya ile mavision?
Ici,
Shiwe kama peko mtu wa vile hapa.
vous êtes ici.
Joke nyewe mulikuya hapa ni njuu amkwezi kujishifu, juu hauna na cha kujishifu nacho.
Vous ne pouvez pas vous vanter parce que vous n'avez rien dont vous puissiez vous vanter. Et vous arrivons alors à la parole que prononcée.
Na pale tunafikia pa ile sauti Paul alisema kama mtu anataka kujitukuza, jitukuze ndani ya Bwana, kwa maana yeye ni wa buluma na anashikilianaka maumivu.
Et je cite, est miséricordieux et compatissant. Ne m'échappe. La grâce
Pale tuko ni jishifu juu ya neema, tuko ni jishifu juu ya ule alituhangaikia, ule alitushikilia buluma.
soit Ça fait 30 ans que je suis croyant et je n'avais parole.
Kuna kupita miaka 30 ans depuis mimi niliamini, na mishi kupende kutayarisha senta soma hii andiko.
Très longtemps que je
Kwangu inakuwa saa ya sasa panakawa mishi kusome hii sauti juu nilianza kusema zaidi zaidi yulu ya maandiko ya unabii, lakini ni andiko ya mafaa sana sana.
parole prophétique, mais c'est une parole. Recevoir des choses spirituelles. Malgré tout, gonflé d'orgueil et être charnel.
Tunaweza kupokea bintu vya kiroho, lakini hata vile malgré vile huku paka wa kimwili na kiburi ya nguvu sana.
Servir des choses spirituelles si nous sommes gonflés et charnels, retirons de la nous ne sommes pas attachés à la tête.
Sasa vile vya kiroho ulipata binakusaidia kunini kama unabakia paka na kiburi upaka wa kimwili na hauna mwene kubakia mwene kungwa kukichwa, na unalikokota, unachana na kichwa, unachana na shefu, Na unatoka mumwili, unakuwa sasa unaanza kutembea manja yako na unapasula mwili ya Bwana kupitia matafsiri yako.
Suivons nos Et si nous déchirons le corps du Seigneur par nos interprétations, arriver que Dieu et si le corps du Seigneur est déchiré, le Seigneur est endommagé, il
Bia vile haifai bifike. Mungu atuepushe. Kama mwili ya Bwana inapasuka, mwili ya Bwana inakabulana, itasaidia nani? Itakuwa ni maendeleo ya nani?
à personne que nous tournons les yeux vers le Seigneur, l'unité de l'esprit,
Yote ile tuko nasema, kumbi tunamwishe macho kwa Bwana juu tubakie mmoja ya kiroho.
et malgré les expériences que Dieu nous donne, et
Malgré maonjo ile tuko nafanya, tuache kujishifu nayo kusema oh, mimi ni kwa kiroho sana, oh, Mungu alinipa hiki, Mungu alinipa hiki.
le mérite en pensant que nous sommes spirituels, Dieu nous a telle ou telle chose. Celui qui est vraiment spirituel se laissera conduire et
Ule bya kweli kwa kiroho atejachiria bamongoze na roho ya Mungu imukamate, imutembeshe kufuatana na maandiko mumambo yote.
de Dieu en accord avec les Écritures, dans toute la vérité, et la conduire en accord avec la parole de Dieu.
Na kama Mungu akuna kuongoza biote, atakuongoza kufuatana paka na sauti ya Mungu, na pale utakuwa kutii andiko yote, hakutakuwa namna nyingine hakuwezi kukuongoza.
Tu seras alors obéissant à chaque écriture et il n'y a pas d'autre direction Et c'est donc grâce que nous accepterons cette leçon et que nous en remercierons le Seigneur.
Na pale itakuwa ni kwa neema utaanza kupokea ile mafundisho na utaanza kumpikia Mungu aksanti.
Il est ensuite dit au verset 20,
Anasema kwa verset 20, kama munesha kufa na Kristo
si vous êtes mort avec, dégagez des éléments du monde,
na munesha kufa kui mwikalio ya mudunia.
comme si vous viviez encore dans le monde,
Sasa je, utaona sa mungariki munaishi mudunia, Mungu nechika tena bakuye bamikazirishe kumikataza.
imposé, ne sera pas si tu ne mangeras pas cela, tu ne cela.
Kwa mfano, ushiguse huku, ushikurie kile, ushibambe kule, ushikurie kule.
Ces choses, en effet, sont destinées à être détruites par la consommation et constituent des commandements
Ibi mabintu byote ibi bitaribika na binakuwa ibi yote ni maamri ya kimuntu na mafundisho
et des enseignements d'hommes.
ya kimuntu. Yote ni mafundisho ya kimuntu.
Tout ce que les hommes ont à dire, les sont des commandements d'hommes, des actes d'hommes, des enseignements d'hommes.
Yote hii bantu banekalaka beko na katazana ni maamri ya kimuntu, ni kukazia kwa kimuntu, ni kimuntu pa kimuntu, ni paka ile Mungu ako nasema njo inatokea kwa Mungu.
Seul ce que Dieu a à nous dire est un enseignement divin. Et il est écrit, tous enseignés de Dieu et par Dieu.
Na banisha kuandika asema bote Mungu atebafundisha, batebafundisha kwa Mungu na kupitia Mungu.
Et si
Na kama Mungu anisha kutufundisha, ni kusema pale utakuwa mwene kupambana na Mungu na utakuwa mwene kuungwa kubengine.
alors tu seras en accord avec Dieu et les uns aussi avec les autres. Alors, pensée de Jésus-Christ l'un et l'autre avec
Na pale kuna mawazo ya Yesu Kristu, na aina wewe ule kila mtu kuna bile unawaza na bila anapendaka, lakini bote bekunongozwa mu njia moya, mu direction moya, na ile ni njia ya Mungu na ongozi ya Mungu.
particulière, tout est orienté par une seule direction, conduite divine, la conduite divine. Ici, en effet, sont destinés à être détruites par
Banaandika hapa verset 2 asema hivi bintu byote bikunaribika kupitia uharibifu.
et constituent des commandements d'hommes et des enseignements d'hommes. Les commandements et les enseignements font des esclaves, des esclaves de ce que d'autres leur imposent.
Maamri ya bantu, mwikario ya bantu ikunafanya bantu banakuwa batumwa, banakuwa batumwa ya bale ya bengine, bya bile bengine bekunebonesha.
Libre, parole de Dieu de tous les liens et nous permet d'entrer dans la liberté des enfants.
Lakini mafundisho ya Mungu yo inachananaka uru, sauti ya Mungu inatoshanaka mbutumwa, na itakufanya unaingia muhuru ya batoto ya Mungu.
Mais voici maintenant le point culminant
Sasa mushikie inyewe kifukuzio ya hii mambo yote tunasoma kwa verset 3.
qui, bien qu'ayant une réputation de sagesse particulière, piété et une
Bo hata kama beko naonekana sa beko na ekiri ya kipekee na beko nerishusha sana, ni bantu bamoya bakutembea sana, lakini ni bantu bamoya bashobei,
et impitoyable envers le corps, sont sans valeur réelle, servent qu'à satisfaire
na biote bile beko nafanya ni kufurahisha tu mwili.
chair. Nous avons ici énuméré l'ensemble selon lequel Paul, donc c'est juste pour une apparence extérieure.
Hapa tunasema mkifupi yule ile Paul alisema sema ni kufurahisha tu mwili, ni vya kuonekana vya kimwili.
Énuméré l'ensemble selon lequel Paul a proclamé la croix et le rédemption.
Hapa tunasema kinyewe Paul alihubiria msalaba na ule baliua pa msalaba na ukombozi ile nafai, na anakalamusha bantu, anasema mshichike muntu hata moya au kintu hata moya kimifunge, ikuye hata kunaonekana ni kya kiroho je,
Il donne un squelette à ne nous laisser rien, personne, en aucune manière par des prescriptions ou des ordonnances humaines, que ce soit matériel de nourriture, de boisson, quel qu'elle soit, mais à servir fidèlement le Seigneur qui nous a rachetés.
ipitie kuma amri mabijila ya kimuntu, ikuwe mambo ya byakuria au byakunwa au nini, lakini tumutumikie Bwana mubwaminifu ule alitukombola.
Toutes ces choses humaines, comme il est dit ici, ont une réputation de sagesse particulière,
Ibi bintu byote paka vile banasema hapa bikuna kalaka bikunaonekana sana ni hekima Mungu
piété et à une humilité choisie par soi-même.
ile ni kulishusha na utawa kwa wewe mwenyewe nilitungia.
Piété a choisi soi-même.
Sasa bwaminifu na utawa kulishusha kwa wewe mwenyewe kule nilitungia itakusaidia kunini?
À quoi tu sert pour toi et pour moi? Sagesse ou d'une connaissance ou de l'humilité que tu choisis toi-même.
Kwako na kwangu. Hekima kulishusha kwa wewe mwenyewe kulifuanishia kutakusaidia kunini?
Cela ne toi et moi qu'un obstacle à une réelle progression spirituelle.
Si inakuwa tu ni kikwazo ushindwe sasa kukomea bya kweli mkiroho.
Bien sûr, comme il est Dirigés contre le corps
Ushindwe kuchofa mambo ya Mungu. Paka hivi banaandika hapa, hivi bintu byote hivi ni mwili tu, ni kimwili, ni maisha tu ya kimwili.
terre ou ailleurs,
Kama mtu anaingia mkuvan, byote bile beko nafanya ni kusema beko nateswa tu mwili, juu ni bantu benye beko natafuta bamutumikie Mungu na abaingie abatembee munjia ile Mungu alipenda na abone musalaba.
contre le corps, était impitoyable. Le chemin et
Donc pale beko naliangaisha sana, abapende kona Kristo akwe njo mwanzo ya bwaminifu, lakini pale Kristo njo anakuwa mwanzo ya maisha, pale aliteswa, beko na mwangalia ye ule alibakufuia, alifufuka juu yabo, beko naishi juu yake kufuatana na maandiko
ils remettent regard qui nous est adressée, la adressée,
kwa neno lake. Mungu abariki sauti hii, sauti hii sauti balinipa ku Zurich inesha ikunenitokota na leo muro miliangalia mu Biblia na milipenda tu nilurie po tena.
a été adressée, mais qui m'a été me poursuit encore
Iko mu kitabu ya Aggée chapitre ya kwanza
du verset 12.
ku verset yake 12.
Chapitre 1, verset 12.
Aggée chapitre yake 1 wa kwanza verset 12.
De Shealtiel, Josué,
Na basi Zorobabel mtoto ya Shaltiel, Josue mtoto wa Shosadak mkwani mkubwa, na aba bantu bote balibakia barishikia makalamusho ya wamilele Mungu wabo, ni kusema masauti ya Aggée nabii,
le souverain sacrificateur, du peuple, de l'Éternel, il le reconnaissait et en tant que celui qui leur était
sa vile balimuvumbula sema njo ule Mungu alimutumia, na taifa yote ilishikwa na boka mbele ya wamilele.
crainte devant l'Éternel.
Hapa banetulurisha wakati mule Mungu alitosha batoto mbutumwa.
Dieu parmi ceux qui furent
Mungu alituma nabii katikati ya bale balitoka mubutumwa ya Babiloni, na tunasoma pasema bariti kusauti ya wamilele Mungu wabo, na barichunga ima sauti ya nabii Aggée sa vile balimuvumbula asema huyu Aggée ni Mungu anitutumiaye.
ire les paroles qui leur merveilleux.
Hii ni sauti ya bei sana.
Prophètes ont été envoyés Israël n'est reconnu.
Banabii ngapi balituma, lakini abakwanze kuvumbula kazi ya bale banabii. Banabii ngapi balihubiri maujumbe yabo?
Où aurait-il été un prophète que vous n'auriez pas
Na Bwana alisema ni nabii kani mwa mkuteso, ni nani ule miri mitumia mwe amumchai maibu?
Et a été
Na, lakini hapa banetonesha nabii ule bali batumia, lakini banamushikia. Taifa Israeli ilishikia sema Mungu wabo iko basumbulisha kupitia huyu nabii, na huyu nabii bali batumia abo ni bobo.
Pour eux, quand Aggée parlait,
Na pale Aggée alianza kusema, ilikuwa ni Mungu alianza kubasumbulisha.
Dieu qui réunit un message glorieux.
Hii yote hii bekunetonesha miyumbi ya mafaa bale bote balitoka mbutumwa balikuwa fwashi moye, njo ilikuwa kile balianza kufuata bakikusanyike.
Rassemblés unis
Haikukwe kuluria bule ku Yerusalemu, lakini na sauti ya bujima ya Mungu balianza kushikia. Muntu alianza kushimama katikati yabo, kunasema ndivyo Bwana anasema ndiko na mwei, na alianza kubapa bile Mungu alimuonesha kubonesha.
Envoyés
Bale bote Mungu alianza kutuma
reçoivent ce qu'ils doivent dire.
banikalaka beku napokea bile byabo kusema.
Josué et
Na hii ya kushangaisha hapa, Yoshua na Zorobabel balishikia ujumbe ya unabii, baliamini na taifa yote iliamini. Ni banani baliamini? Ni bale balitoka mu Babiloni, hapana bale balibakia mu Babiloni, ni bale balikuwa banatoka mu Babiloni, bale banatoka mbutumwa, bale baliluria, baliua ni nini kunafanyika mwakati yabo.
étaient restés à Babylone, Si nous faisons partie de ceux
Kama kama na shetuku katikati ya bale balitoka mbutumwa
à Babylone, maintenant, écouteront
ya Babiloni hapa sasa, na she tutashikia yote ile Mungu kunetonesha leo leo.
Il est dit ici, des deux de Zorobabel et de Josué,
Na anasema hapa banashuhudia yule aba bawili Zorobabele na Josue,
tout le
na kisha tena banasema na taifa yote mzima na aba bantu bote barishikia, baritii baritii sauti, baritii neno la Mungu wapo, ni kusema masauti ya Aggée nabii, vile balikuwa banesha kumuvumbula sema huyu ni Mungu alimutuma.
restait du peuple obéissait à la parole, à la voix du prophète étant envoyé de Dieu. Et les paroles du prophète
Taifa yote ilishikia masauti ya Mungu wabo.
N'est-ce pas merveilleux?
Na Aggée nabii ni ya kushangaisha sana.
Revenu, n'avait qu'un seul cœur et une seule âme.
Bale bote balitoka mbutumwa, balikuwa mwili moya na roho moya, balianza kufurahi makutano balikuwa bayaenga, lakini balikuwa mikulu yabo balikuwa baisha kuluria mu Yerusalema, abakukwe mbutumwa.
Voyez leur décision à Jérusalem. Chanter
Baneshuhudia mu Psalm 137 asema mutuimbie ko mimbo ya Musayuni.
de Sion, les cantiques de
Balijibu tutaimba mamimbo ja Musayuni mbutumwa.
des fleuves
Na banasema balikuya kumitoni ya Babiloni na binanda byabo balikuwa banesha kubikobeka kumamichi.
suspendus au sol. Mais maintenant, la situation avait changé.
Lakini hapa mambo ilibadilika, mambo ilichange.
Et lorsque Dieu leur envoya
Mungu alibatembelelea, na pale sasa ilifika Mungu alibatumia nabii.
un message,
Huyu nabii alibonesha ujumbe, alibaonesha sauti ya Mungu ya hai, na makutano ya Mungu ilivumbula sema huyu Mungu alitutumia huyu mtu.
vivant, que le Seigneur envoyé pour la grâce de ceux qui étaient revenus, pieds avaient foulé le sol promesse,
Ilikuwa ni neema njo ile bale balitokaka mbutumwa balipataka. Mikulu yabo ilikanyanga bulongo ya malako, na kule kukanyanga malako balipokea sasa ujumbe ya Mungu, na mambo yabo yote Mungu alianza kuitengeneza.
sol de la promesse, divin, chose était réglée.
Alilurisha maro ya bale bantu njuu imufuate Mungu.
À leurs yeux, l'endroit
Haikukuwa bule macho bule ya kimuntu iliona Yerusalema, au mikulu bule ya kimuntu iliingia mkini ya Yerusalema, lakini na maro yabo ilikuwa wazi juu bashikuye tu bakuwayawaya mu dunia bule pasho kuyua kinyewe kazi yabo, lakini baone kinyewe balitokea mubutumwa, kinye baliluria ku Yerusalema, bayue kinye banafuata ku Yerusalema.
était ouvert même pas maintenant dans cette ville de manière voisine, à leur retour le sol
Niko nijiuliza leo ni nani anayua kinyewe tulitokea mu mazebu mu muvuruku?
comprendra confusion. Nous promenions
Aina tu njuu tuanze tu kuwayakanya au kuanza kufanyakana au kusemakanya hivi, lakini ni njuu tuvumbule hapa sasa kazi ya Mungu ile Mungu alitupa, kisha she kuluria muibulongo ya malako njuu ya hii wakati yetu.
avant nous fait ça. Pour que nous reconnaissions maintenant la tâche qui nous a été confiée après que nous ayons promesse pas d'ouvrir les yeux et de dire
Mambo haina tu kufungula macho na kusema oh, iko tu mwema, oh, vile tunaluria hapa.
comme c'est bon d'être ici, de
Mambo haina kuangalia vya pa dunia na kusema aksanti Bwana, vile mikulu yetu inakanyanga tena hii bulongo, ila yeneye
merci Seigneur de ce que nos pieds fouler ce sol. Il s'agissait de bien plus que cela.
mambo ya mafaa sana ilikuwa yako. Nyumba ya Bwana, hekalu ya Mungu ilifai kuiyenga
Être reconstruit, que la gloire de Dieu puisse à nouveau
juu utukufu ya Mungu ishuke tena. Verset 13 mwii traduction banandika hapa Aggée, malaika wa Bwana ule alikuwa na ujumbe wa milele,
de l'Éternel avait le message fit cette révélation au peuple
akaonesha bantu hivi, ni kuna mweye ndivyo wa milele,
éternel. De l'Éternel. Ici, cet homme de Dieu, ce prophète, comme un
ndivyo wa milele. Anasema hapa huyu mtu wa Mungu, huyu nabii banamuita sema malaika, asema alikuwa na ujumbe wa milele, alikuwa ni mjumbe wa Mungu,
message de l'Éternel, un messager, un envoyé du Seigneur.
alikuwa ni Mungu, alikuwa ni mtu ule Mungu alituma.
Dans ce temps, près de 2000 ans, ça n'avait jamais été le cas.
Eske na mwi wakati yetu na she shikuna pita presque 2000 ans, hii mambo ya hivi ilikuwa yafikaka.
N'avez-nous pas entendu toutes ces choses par le dernier
Shitulishikia hii mambo yote kupitia malaika wa mwisho, kui kanisa ya mwisho,
Le messager et le message.
huyu mjumbe na yenye ujumbe shitulishikia.
N'avons-nous pas entendu en ce temps-là, de même que le peuple d'Israël avait de retour à la fin de la captivité,
Banasema paka vile Israel alitoka mubutumwa na sheye njo paka vile mwi wakati yetu Mungu anetulurisha mubulongo ya malako.
ne nous a-t-il pas promesse? C'est ce qui
Ile kuna konte hapa sasa ni ile banandika Aggée akasema.
par là. Aggée qui parlait, mais c'était bien ça.
Ilikuwa ni Aggée alianza kusema, lakini ilikuwa ni Mungu alianza kusema kupitia Aggée.
Prononçait.
Sauti ilikuwa ni Aggée, lakini ilikuwa ni Mungu alianza kusema kupitia Aggée.
Parole de Dieu Et donc, Aggée, l'ange du Seigneur, parole,
Na Aggée malaika wa Bwana akasema,
qui avait le message
yeye ndio alikuwa na ujumbe ya Bwana.
C'est comme ça que c'est écrit dans cette traduction.
Njo vile banaandika mu hii traduction, amuvumbule hii andiko namuna kanini ya mafaa sana.
Quelle phrase
Sema alikuwa na ujumbe ya Bwana. Ba mingi balianza kusema, lakini hapa po tu kuna muntu moya ule Mungu yeye alituma, na anasema bile Mungu alimuonesha kufuatana na malako ya ile wakati.
parole du Seigneur. La promesse faite pour ce Mais Dieu a envoyé parole.
Ba mingi balianza kusema mwile wakati, lakini Mungu alituma malaika wake, alituma sauti yake, na haitatusaidia kukintu kufurahia tu wasema oh, malaika Na mimi naamini asema huyu mtu ni malaika.
Ange et de Dieu a envoyé l'ange Cela ne suffit pas de
Ile haina na mafaa.
si Dieu
Kitu kitafika ni kama Mungu anakuwezesha kile kunatafuta na anawezesha kanisa, ni kusema kanisa yake kuiyenga juu utukufu yake ilurie katikati ya taifa yake. Joke mafaa, njo kile kiku na mafaa, sino haitashuka. Hivi vingine vyote bitakuwa tu ni kwanza kufurahiana, kuchangamukiana. Mambo haina vya kufurahiana kwako au kwangu, mambo ni kuangali, ni Mungu ye afurahie kanisa yake, haikubali mwili yake haichike.
Nous se regardera
Wakati yoyote ile, kila mtu wetu ataanza kuliangalia, kila mmoja wetu ataanza kuliangalia ekunelifurahia payemwa. Mungu asitatufurahia hata siku moja, juu asitashukaka hata siku moja.
être ici.
Mikulu yetu tunaweza kwa shebote hapa, mashikio yetu iko hapa, lakini mupana ya roho yetu kama hatuyashikia kinyewe kifukuzio kinye tulitokea mdunia kinye tukunafuata hapa, banetonesha modeli ya kufuatilisha.
Encore tout à fait compris. Ici un modèle Testament.
Donc banitupa mfano mwa Agano la Kale vile Mungu alifanyaka kisha pabo kutoka mbutumwa ni mambo kanilifika pale pale bantu bote baruria mumkini ya malako,
A fait de la captivité a été dans la cité, dans la ville de Dieu.
mumuji ya Mungu, Mumuji ya Mungu. Aje malaika wa Bwana akasema,
Parla, lui qui avait le message
ye alikuwa na ujumbe miyumbi ya wamilele, akaonesha bantu hii ufunulo, niko na mweye, hii ni wa milele. Anasema pale palikuwa ndivyo Bwana anasema.
là un ainsi dit le C'est Dieu lui-même.
Hapa ni Mungu alianza kusema katikati ya bantu yake, ilikuwa ni katikati ya bale balitoka mbutumwa, banaluria, banalurishwa, na Mungu aliweka sauti yake maro yabo na balipokea ile sauti.
Était parmi ceux appelés à sortir mis la parole Aggée ici, frère Frank utilise
Muhii kitabu ya nabii Aggée, nduku Frank eko natumia version ya Martin Luther.
l'Éternel réveilla l'esprit
Na pale wa milele akalamusha roho ya Zorobabel mtoto wa Shaltiel, gouverneur wa Juda, na roho
et l'esprit
ya Yoshua mtoto ya Shosadak kwani mkubwa, na roho ya taifa yote mzima munamuna bote balikuya banaanza kutumika mwe nyumba ya wa milele Mungu wa majeshi.
l'esprit de tout
Haikukwe paka mambo ya bahubiri ba mwile wakati, kama inafai niseme vile, haikukuye onction haikubambe paka bale balianza kuongoza, lakini ilibamba makutano yote. Donc umoja ilifika katikati ya bile balisema na bale benye balitoka baliluria bote balikuwa sasa mkazi.
Divine.
Ilikuwa ni umoja pa umoja ya kutokea kwa Mungu. Njo paka vile na hapa sasa bila pasha kufanika pale hii umoja ainapo haifike, bantu bataweza kufuata beku, kila mtu kunatembea mubile anapendaka, banaweza kuanza kujivimbisha vile banakalaka beko na mavision na kujiwazia vile banesha kushikia ujumbe, banesha kumushikia je mzuri, hata malaika wa hii kanisa kusema wewe tunesha kumuyua.
Divine. Les gens suivent encore leur Frère lisent
Mungu alifanya munamuna leo basome hii Colossiens 2.
Ici la
Sikuitayarishe. Eske munavumbula namuna kani Mungu kunaongoza?
est un ange.
Unaweza kusema oh, mimi navumbula sema wewe uko malaika wa Bwana, una utumishi, una ujumbe ya Mungu, tunechika utumishi yako, lakini abiene bila unasema ni paka kama ile roho ya moya ile ilikuwa yulu ya ule nabii, iko yulu ya ule alileta ujumbe, inakuwa yulu ya makutano yote, yulu ya bote bale banapokelea ile ujumbe, bale banechika banamini ile ujumbe pale, njo maana ya kinye kifukuzio ya kinyewe ulitokea mbutumwa na uliingia mbulongo takatifu pale, tutasema binafika.
Ce n'est que
Kama ina ile mutaanza leo kujifurahia tu, munajifurahia tu vile Mungu napatana, vile Mungu na yala, kila mtu kuniliona na yeye anafurahia vile eh, Bengine une bangalia mtu une bafurahia zaidi zaidi, mara mingi nekalaka ni wewe mwanzo utaanza kuliangalia unejifurahia tu, unaona sema unaisha kufika juu.
Soi-même qu'on regarde avec plaisance, n'est-ce pas?
Roho ya Mungu ilinionyesha hivi wakati yote ile Weye au mi, kila mtu paroki kunangalia, uneliangalia au unaangalia bengine, unajifurahia tu njia ile.
Fonction et
Munaweza kulipa macheo vile munapenda na kusema wewe ujumbe munesha kuipokea hii malaika wa kanisa ya saba ujumbe yake munesha kuichika.
ensuite par leur bouche à une humilité eux-mêmes et être
Malgré byote bile, kinwa yenu na kinwa yenu munaonekana sawa baminifu sana, lakini muko bakiburi, lakini munatunga kulishusha na bwaminifu bwa kulitungia, lakini kazi ya Mungu amuivumbule iko nafanyika mwakati yenu.
que Dieu fait aujourd'hui. Et laissez
Amuvumbule kile Mungu kunafanya mwi kizazi yenu. Munyache ni bitakatishe mzuri mzuri.
dans l'église
Bantu beko natafuta kufanya kazi yabo mkanisa, mambo yabo mkanisa. Sasa binafika wapi leo? Kanisa ni kazi ya Mungu. Bantu abana na kikufanya munyumba ya Mungu isipokuwa tu bechike bashuke chini ya mkono ya uwezo ya Mungu, chini ya kazi ya Mungu.
et personne n'est le conseil secret de Dieu et personne ne peut
Donc hakuna mtu anaweza kuwa mshauri ya Mungu au amoneshe Mungu vya kufanya au aseme Mungu atafanya hivi, atafanya hivi.
ceux qui étaient appelés à travailler.
Bale bote Mungu alita bahubiri na makutano yote mzima balikuwa kimoya na bote balitumika juu ya nyumba ya Bwana.
Tout le peuple et se du Seigneur. Du retour de Babylone
Na pale kinyeo balitokea mu Babiloni kilifika, haikukwe mambo tu asema batoke mbutumwa barurie tu ku Yerusalema bule au bende baanze kuangalia sasa Yerusalema vile iko, lakini mule mu Yerusalema kulikuwa fwashi moya hivi, na ile fwashi ilikuwa ni ya hekalu, na mambo ilikuwa ni ya hekalu, kuiyenga ile hekalu.
Jérusalem. Cette ville, un endroit c'était le temple. On le dit,
Na mimi nimeonyesha mambo haina tu tunasema oh, tulisha kutoka mbutumwa frère, oh, tukune jishifu njuu ya hiki ya kile, au kuanza kuangalia nasema oh, tukuna furahiana tu, sa tunakuwa mka ekipu kamoya.
nous ayons été amenés vantions de ceci ou de cela, et que nous nous regardions avec en général toujours par rapport aux autres.
Ni zaidi zaidi inekalaka ni
On regarde avec complaisance. Ce n'est que
inekalaka ni wewe mwenyewe unaliangalia, lakini ni paka kama kanisa inakuwa mkimoya, fwashi moya, hakuna mtu hata moya wa kiburi mkimwili wa kimwili na ashtanza kuliona saa ye anenesha, lakini kila mtu atashikia maana yenyewe ya hii kipande cha pili cha Kolosai chapitre 2 mbele ya verset 16, ndio kuanzia verset 11 asema Kristo alitoa sadaka mara moja kwa lote,
pas pu unis, réunis de cette manière, lorsque une personne se sent charnel et ne se comparera pas avec complaisance, devra comprendre la première partie du deuxième de Colossiens 2, avant les versets 16, à partir du verset 16, à partir du verset 11, que offert un sacrifice une fois pour toutes, que la lettre de condamnation est anéantie et effacée,
na ile mkanda ilitukumu balijima banepasula, na ule mshitaki wa banduku hana na cha kutushitaki tena nakyo.
rien l'avocat est là et intercède pour nous.
Na hapa peko avoka ekupale ekunetuombea, njo kile tukunasoma msauti ya Mungu banetuonesha hapa,
C'est ce que nous parole de Dieu. Il est Les Zorobabel, Josué et tout le peuple
asema Zorobabel na Josue na makutano yote mzima ilishikwa na roho ya Mungu na ilivumbula kazi ya Mungu na balikuwa pamoja.
ont été saisis par l'Esprit et ont reconnu l'œuvre et ils se sont réunis. Construit sa propre chose,
Akukwe mtu kunafanya bila natakaka, lakini bote balianza kupatana fashi moya pale nyumba ya Mungu balipashi kuiyenga, na pale balikuya sasa kazi mkono ya Mungu ya ile wakati.
là, au même lieu où la maison de Dieu devait être que Dieu a fait
Njo paka vile napo sasa biko nafanyika.
que Dieu fait aujourd'hui.
Hatuwezi kusema leo asema na she tuko mkazi ya Mungu leo.
Par sa portion.
Kutoka haina kusema kila mtu sasa epike vile biote anapenda.
Marmite
Njo pale tuko na vumbula sema leo lufu luku mkyungu pale bantu banachangamo byabo kupitia matafsiri yabo, lakini ni pale Mungu yeye mwenyewe nasema, Mungu mwenyewe anajifunula.
que là où Dieu et ton lien à la
Njo pale Mungu mwenyewe anaweza kuyenga yake kanisa.
construire l'église
Kila mara mingi tunaweza kusema she wenyewe tunaweza kuyenga kanisa.
Parfois nous construire l'église.
Utaona sasa ni kanisa yako we mtu, wewe unawaza sema utayenga kanisa, lakini Bwana wetu alisema ni yeye mwenyewe ndio kunayenga kanisa yake na milango ya Hadesi haitaweza kuipomona.
Je bâtirai mon église. Nous, son peuple, devons être considérés comme
Lakini shame taifa yake sama ibwe ile iko na pumuzika, tunapasha na sheba tuyenge kuile kanisa ya Mungu juu Mungu apate kujitukuza.
se glorifier.
Mu chapitre 2, donc Aggée 2 verset 3, ni nani engariki leo engariki mjima alionaka hii makutano vile ilikuyaka mbele yo kuipomona?
Au verset 3, Aggée chapitre 2, verset 3. Encore vivant dans sa gloire,
Sasa leo mnaiona je?
ne paraît-il pas rien?
Kumacho yenu shikunaonekana bule.
Verset 4. Maintenant, Zorobabel, de l'Éternel, et prends
Verset 4, lakini kankamana uwe muhodari Zorobabel na we Josue mtoto wa Shosadaka kuhani mkubwa
fils et prenez courage, vous tous, formez le peuple
na mwe taifa mwe bote makutano mzima mkwe bahodari.
de l'Éternel et travaillez
Hii ni Bwana anasema, na mtumike juu niko pamoja na mwe.
la déclaration de l'Éternel.
Hii ni Bwana wa majeshi anasema.
Voilà une parole glorieuse.
Hii ni sauti ya utukufu sana.
Il s'agit d'une prouesse de courage et de force pour ceux qui sont revenus.
Hii ni mambo ya kwa baodari, kwa na nguvu. Jua bale banesha kutoka banaluria.
Et toujours adressé à tout le peuple. Vous savez, si Dieu nous a appelés,
Banaonesha makutano yote mzima. Mnajua kama Mungu alisha kutuita, alisha kututoka kuna mbutumo, inaweza kufika tunaanza kuwaza sema hatutaweza lwetu kuendelesha tena.
il peut arriver que nous nous ne pouvons plus continuer. Notre Seigneur a dit, Seigneur, si c'est ta volonté,
Lakini Bwana wetu alisema kashiku moya, Bwana, kama ni mapenzi yako ishikwe yangu, lakini yako iyo ifanike.
ne soit pas la mienne, tienne, fasse. Humainement
Sawa bantu,
parlant, ici cet homme et tout le peuple ont été encouragés.
huyu mtu hapa na makutano yote mzima balikankamisha
Maintenant, prends courage, Zorobabel.
hapa. Sasa kankamana Zorobabel, hii ni wa milele anasema, na kankamana we Yoshua mtoto wa Shosadak, ndivyo wa milele anasema, we kwani mkubwa, na mwe bote makutano, mwe bote makutano mzima mukankamane, ni wa milele anasema, mutumike juu niko pamoja na mwe, ni mi wa milele niko nasema.
C'est la déclaration de l'Éternel. Et prends courage, fils de dit l'Éternel. Toi qui souverain Salvateur, et prenez courage, vous tous qui êtes formés du peuple. C'est la déclaration de l'Éternel. Et travaillez, car je suis avec vous. La déclaration de l'Éternel des armées. Remarquez, l'Éternel dit,
Eske munashikia hivi wa milele kunasema mwiandiko?
à la priorité, c'est le ainsi dit l'Éternel.
Ni ndivyo Bwana anasema, njo kya mafaa sana.
À la priorité, ce n'est pas seulement un cas où un a été rapporté, mais l'Esprit vivant, Dieu vivant, l'heure où le peuple de Dieu avait un besoin urgent de l'homme,
Hii haina tu mambo bule beku nasema kanya, lakini ni Mungu moya ekunasema. Mwile wakati taifa ya Mungu ilianza, ilikuwa na kiu ya Mungu aseme nabo, ilikuwa ni jo kilituriza kiu yabo.
pour que le peuple commence. Et je pense que Dieu avec l'Église le même chemin qu'avec Israël.
Na mimi nawazia jo ile njia moya moya Mungu kunapitisha kanisa yake mpaka vile alipitisha Israeli.
C'est ce que nous avons entendu maintes et maintes fois dans les prédications de Frère Branham.
Njo ile tuneshi kushikia mara na mara mu mahubiri ya ndugu Branham, na tuko naona njia ile Mungu kunatupitisha mwi wakati.
Et nous voyons le chemin que Dieu suit avec nous en ce moment. La question a été posée ici.
Ulizo bali uliza hapa, ni nani na yeye?
Qui reste? Qui reste-t-il ici qui ont vu cette maison dans
Ni nani katikati yenu alionaka hii makutano pale likuyaka?
Il y avait encore des gens qui avaient survécu 70 et qui étaient revenus et ils n'ont pas vu une maison pleine de vases, de fastes, de beauté et de gloire.
Kulikuwa bantu bale balikuwa bengali kiko, balikuwa banesha kupitisha 70 ans, 80 ans, na hakuna nyumba balikuwa mzuri sa ile nyumba, byombo bilikuwa bya kumeremeta.
De vases de gloire. Ils ont vu un tas de décombres devant eux. Ils ont vu des ruines.
Bariona mabomoko, bariona nyumba banesha kuilungusha.
Et la question était, celui qui a vu cette maison dans sa passée?
Sasa bali bauliza, ni nani alionaka hii nyumba vile ilikuyaka mbele yokwa mwihali?
La voyez-vous maintenant?
Sasa hapa munaona je?
N'est-ce pas qu'il vous semble qu'il n'y a plus rien qui reste?
Shi inaonekana saa hapana kitu, hapana tena kitu.
On pensait que le beau temple, la maison de l'Éternel, n'était plus rien du tout.
Njo vile bariwezi kwanza kuwaza ile nyumba mzuri oh ya Bwana kunaisha, kuna bakia ni paka mabomoko, hakuna tena kakintu hata kaloko.
Il n'y avait que des ruines, il ne restait plus rien. Ce qui était au commencement.
Kuile yote ilikuwa kumwanzo, lakini roho ya unabii ilisema, ili kupitia nabii, na akasema
L'esprit prophétique se manifeste et par le prophète et dit, maintenant prends courage, Zorobabel, l'Éternel, c'est la déclaration de l'Éternel, et prends courage, Josué, fils de toi, le souverain Salvateur, et prenez courage, vous tous qui êtes formés le peuple dans le pays, c'est la et travaillez avec nous.
sasa pakankamana wewe Zorobabel, ni wa milele anasema, na wewe Yoshua mtoto wa Susadak, we kwani mkubwa, na mwe bote mkankamane, mwe bote mko taifa ya wa milele, makutano ya milele, mutumike juu ni kupamoja na mwe.
C'est la déclaration de l'Éternel des armées.
Hii ni wa milele, Bwana wa majeshi anasema.
Écrit à un certain moment, il y a un temps pour tout.
Salomo anaandika wakati moya, anasema kuku wakati njoo ya vyote, kuku wakati ya kuotesha na wakati ya kuvuna, kuku wakati ya kulala na wakati ya kulamuka, kuku wakati ya kupomona na wakati ya kuyenga, kuku wakati njuu ya yote.
Et pour sembler, pour se coucher et pour se lever, pour se nourrir et pour bâtir. Il y a un temps pour tout, aimer, pour aimer et haïr. Il y a un temps pour tout.
Sema wakati ya kupenda na wakati ya kuchukia.
Mais je veux dire que si tu évalues correctement le temps, le temps est venu pour nous de donner à Dieu la possibilité de nous réunir tous dans un même toi et moi, dans un seul esprit.
Mimi natafuta kumionyesha sema kama vya kweli unekalaka kuna chunguza wakati, wakati sasa inafika. Sasa hapa tuanze kukusanika we na mie fwashi moya, muro moya, na aina muro yoyote, roho yake Roho Mtakatifu, na batu yenge mwile roho sawa maibwe ile ya hai, juu tukuye makao ya Mungu mukiro, tukue hekalu ya hai, juu Mungu ashikalake hekalu ile bantu banaenga, lakini tunapashi kuya shee njo nyewe hekalu ya Mungu mshima, njo anakuwa kuikala ndani yetu, njo pale anapashi kwa kujitukuza.
Et c'est son esprit, le Saint-Esprit, dans et bâtit cet esprit comme des pierres pour que Dieu devienne dans l'esprit, un temple vivant. Car Dieu n'habite pas dans un temple construit de main d'homme, mais nous devons être le temple même. Dieu là où il habite et se manifester. Il doit se le temps est passé, il est dit ici, dans verset 9, Aggée 2, verset 9,
Hapa mitaluka maandiko ingine ingine juu wakati inenda kabisa. Aggée 2 verset 9 banaandika
toujours la traduction du réformateur Martin Luther.
paka mwi traduction ya Martin Luther, utukufu ya hii nyumba ya mwisho itakuya ya kupita ile ya nyumba ya kwanza, na ni paifwashi njo mitaleta salama.
La puissance du temple sera plus grande que celle du l'Éternel des armées. Et en ce je donnerai la paix. L'Éternel des armées.
Hii ni Bwana wa majeshi anasema.
Hii ni malako ya utukufu sana.
La deuxième maison, le deuxième temple
Hii nyumba ya mwisho, hii hekalu ya pili,
qui fut construit après
ile hekalu baliyenga kisha butumwa, kisha kutoka mbutumwa, yo ilipashikwa na utukufu kupita utukufu ya ile hekalu ya kwanza.
gloire plus grande lieu
Na ni kutokea ile fwashi, ni pa ile fwashi jo salama balipashi kuanza kuiweka na kuizambarisha.
De la fin
Ni mkanisa ya mwisho ile Roho Mtakatifu anaweka fwashi moya anakusanya salama ya Mungu.
unie
Yonjo itaanza sasa kuongoza mioyo yetu, na salama ya Mungu inapita hekima yetu, inapita akili yetu.
est supérieure est bien sûr
Mpaka hivi banaisema hapa,
à nos propres yeux.
lakini ni kumacho yetu tu njo unaweza kuliona sema huku na raison, lakini kumacho ya Mungu, akili ya mtu, raison yako ni majimu tu. Juu ye anekalake kuna vuruka hekima ya bakiri, na ule kuna wazia sema kuna akili mbele presence ya Mungu, mbele ya Mungu inafai mbele akuwe mbele mpumbafu.
En présence de Dieu, pour faire l'expérience
Njo sasa aonje onjo apate hekima ya byakweli ya kutokea kwa Mungu. Ule kuna salama atakuwa kuzambarisha salama, atakuwa ni mtu wa salama, ataanza kupeleka salama, atakuwa wa salama. Na Bwana mwenyewe anasema kama munengia munyumba, museme cha kwanza salama ikwe pamoja na mwe. Ule kuna ile salama muyake roho, na njo ile salama inekalake kuna mwongoza, njo anaweza naye kuisema, njo anaweza kuizambarisha.
que cette paix le gouverne Et s'il y a des enfants
Na kama munyumba muku batoto ba salama, batakuwa ni bantu wa salama bote mwile nyumba.
où le peuple est revenu,
Lakini hapa taifa ile ilitoka inarudishwa pale nyumba ya Mungu banayenga,
a été gloire devrait être
utukufu ya Mungu ilipashikwa munene kupita ile utukufu ya hekalu ya kwanza.
la première le Seigneur
Pale Bwana alishukaka katikati ya taifa yake, panapashi kupatikana salama.
paix. Il a dit, je
Njo alisema njo fwashi mitaleta salama.
lieu, quel
Ilikuwa ni fwashi gani? Ilikuwa ni fwashi gani?
Non pas celui que toi et moi
Aina wewe fwashi ile wewe una chakula au mimi na chakula, lakini ni ile fwashi Mungu mwenyewe ana chakula, na ile fwashi Mungu mwenyewe alichakula.
Et le peuple qui s'y était rassemblé,
Njo bantu balikusanika pale, balikuwa musalama ya Mungu, balikuwa na Mungu na balikuwa musalama na Mungu, salama pamoja na bengine bote balikuwa musalama na balikuwa mumoja, balikuwa sawa muntu mmoya, bakupatana.
Dieu et les Et la promesse est
Masikilizano njo ilikuwa inaisha kubatawala, na banasema malako, banaleta malako jo pale utukufu itakuya mkubwa kupita
que la gloire sera plus grande est ordonnée. Si nous pensons aux actes des apôtres, Dieu, l'église dans le Christ,
ile ya kwanza. Kama tunakumbuka Matendo ya Mitume, nyumba ya Mungu, baaminifu bakumwanzo, o pale moyo wetu inawaka moto.
notre cœur s'enflamme
Na kama tunaangalia leo,
comme ceux d'alors avec des yeux terrestres.
tunaweza kupenda paka na macho ya kimutu tu,
Mais devant nous que des ruines. Rien
tukunaona tu ni paka, tukunaona ni paka mabomoko, ni paka vya kupomoka, vya kuharibika. Sasa watemiuliza ulizo ni hii sasa, hii nyumba mnaiona je?
Oui. Si nous regardons les actes des apôtres, comme une ruine.
Kama tunaangalia Matendo ya Mitume, tunaweza kusema kanisa leo ni paka mabomoko.
Comment regardez-vous cette maison?
Sasa ulizo banasema mnaiona je hii nyumba? Balianza kuangalia na macho sa bantu vile balianza kuona, lakini ujumbe ya Mungu balisema na roho yabo iliguswa, balipata nguvu na banavumbula sema abakutoke njuu baanze kuangalia hii mabomoko, ni njuu basafishe, bapate fondation ya zamani, bayenge njuu utukufu ya Mungu ishuke mpaka vile ishukaka kumwanzo. Mimi napenda kumionyesha asema tuku mubya kweli, na hapa alitokea kuimba balimba yulu ya mvula ya mwisho, na kukuandiko moya mkitabu ya Zakari iku nasema yulu ya mvula ya kwanza na mvula ya mwisho.
De l'avant et de l'arrière-saison. Et que Dieu
Na Mungu alisema atatuma byote pamoja, mvula ya kwanza na mvula ya mwisho, byote bitakuwa pamoja.
Pluie tombera à la fin.
Donc mvula itanguka muwezo mara mbili kumwisho, na hatutashangaa vile utukufu ya Mungu italuria mukanisa mukipimo ya munene kabisa,
Car il faudra maintenant
juu inafai ushuda ya kutengesha dunia mzima
le peuple juif.
Yulu ya ile mambo ilifanyikaka ku Yerusalema katikati ya Bayuda.
Cela devrait
Sasa mwi wakati yetu itakuwa ni dunia mzima.
païen
Ilifanyikaka mbele ni ku Yerusalema katikati ya Bayuda, lakini hapa sasa itafanyika ni dunia mzima. Mungu wetu ye ataweza kunenepesha utukufu yake na utukufu yake mpaka vile ilikuwa kumwanzo.
Si nous avions
Mnaweza kusema, oh, pengine kama tulikuwa na Jean na Pierre njo biliweze kufanyika, njo kama Paul alikuya hapo na bale bengine, hata kama Frère Branham alikuya hapo, njo utukufu ya Mungu ilipashi kuonekana.
Déjà dans ce cas.
Kumbi kama ni vile.
Mais non, Dieu a
Hapana, Mungu ni enjo alibeba bale bantu, ni Mungu mwenjo alianza kubatumia me kumwisho Mungu ye mwenjo mkubwa kumwisho mwisho Mungu yemwe ataonekana yenjo wa yulu ya vyote.
hommes avec notre
Shatu kutoke mbutumwa, tunaluria tu, tunapokea tu bule mambo ni mkimwili tu mumaungu tu. Hapana, hii ujumbe Mungu alileta kupitia nabii iliisha kutufika mumaro, mpaka vile ndugu Branham alianza kuisema.
Le cantique ou le compositeur
Ile mwimbo inekalake kunasema asema
symphonie ou ce qu'elle tout cela doit être en accord.
Ule kunaimba, ule kunapika nzenze, inafai na mkwasa, inafai bipatane. She bote bale Mungu aliita, tunapashi kuambatana na hii mwito Mungu alituita, na hii roho ya Mungu inapashi kuya yulu yetu she bote, na pale hakutakuwa muntu lataanza kuliangalia na kujishifu pyemoe, lakini she bote hatutaanza tena kuliangalia kujishifu, tutamwanza kumwangalia tu Bwana na kumuonesha Mungu asema wende mbali na mie Bwana, ni kumtenda zambi. Kisha yeye atasema mkuye kwangu mwe bote bene kuchoka na miziko mizito, mite mipa mapumziko njoo manafsi yenu. Hii utukufu ya hii nyumba ya mwisho itakuwa mkubwa sana kuliko ile nyumba ya kwanza.
Et si Dieu
Na kama Mungu alisema vile,
et peut-être
pengine ni kuna baliyenga wakati miaka ngapi?
Pendant 47 ans,
Baliyenga miaka 46, lakini ile haikuwa mambo, hapana. Lakini pale wakati ilienea, Mungu alikumbuka malako yake, sauti yake, alishuka na utukufu yake na aliyala na utukufu makutano yote. Ndugu na dada, tushangalie bintu hivi byene kuharibika mkanisa hapa sasa, tushangalie bile macho yetu ikunaona,
mais fermons nos
lakini tufunge macho yetu kubyote bile bikunafanyika vya kimuntu na tufungule roho yetu kubya kiroho.
En disant, Seigneur, ouvre les yeux de mon cœur
Tukunasema, Bwana, fungula macho ya roho yangu njuu nyone kile weye ukunapenda kufanya hapa sasa mwi wakati na mwile fashi Mungu anaweza kukusanya bantu bake bakwe makanisa moya.
dans le lieu
Njo pale, njo mpaka pa ile fashi patakuwa salama, njo pa ile fashi bantu bataonja salama, batapokea salama kutokea kwa Mungu. Hakutakuwa kwa kujishifu kusema oh, mimi na mimi ujumbe, mimi na mimi mjumbe, mimi na yu asema alikuwa malaika wa saba, mimi na yu asema alikuwa enjo wa hii nyakati ya saba ya kanisa. Ule kunasema bile na yeye kunaona sema anesha kufika, ni kusema aya shikia ujumbe na yeye ashikia na mwenye mjumbe, lakini ule anashikia kwa roho kile Mungu kunafanya, ashitaliona sema ye anesha kufikapo, lakini ataanza kuliangalia na bunya na ataanza kumwangalia paka Bwana ule alitukubali mbele za uso ya Mungu juu ya lufu yake ile ambayo alitoa bujima yake pa msalaba ya Golgota. Milisema ku Zurich na mitaisema tena leo hapa kwa kumaliza.
Je suis reconnaissant de tout cœur.
Niku, na roho yangu yote niko na mshukuru sana juu ya kila sauti yote ya Mungu ile tuko nayo mu Biblia, lakini
Pour cette petite phrase.
Aka mimi nataka kumionyesha hivi, yote inesha kutimiza.
Je suis profondément reconnaissant.
Hii banesha kuandika mu Jean kwa hii ikunenigusa kabisa.
Que Christ
Ilitafuta kutusaidia nini? Kama tuliwasema Kristo aliteswa, alikufwa na balimujika, kama shikusemake hii Tamko hii msemeo pa msalaba, asema yote mimi naitimiza.
n'avait pas prononcé Rideau du temple
Na ile pazia ilikuwa mwekalu ilipasuka, haikukuye bule kusema bule, ilikuwa ni kazi ya Mungu.
des mots,
Pazia ilipasuka kutokea yulu kwenda chini, njia ilikuwa wazi, ilisha kutimiza na magharibi na kwa lote.
besoin de bricoler.
Hatuhitaji tena kuanza kubricoler, kutafuta twa kungaunga she benyewe kwa nguvu yetu, ili haite tufikisha kukintu. Ni Mungu emoya njo anafanyaka bya sasa muyako maisha. We na mii tunaweza kuunga bilaka, kuunga mabilaka bilaka, lakini habitasaidia kintu, habitasaidia na muntu. Lakini eri ule muntu anenda kwa Bwana, ye amwanza kwa wa sasa pale, we na mii tutasaidiwa pale, tutakuwa bene kuungwa mumwili moya ya Bwana, na hakutakuwa muntu wa kujivimbisha wa kiburi, hakutakuwa muntu wa kutafuta yaonekane au wa kuonekana, hakutakuwa muntu hata moya kuwa nasema anapita bengine bote. Bote batakuwa ni bene kuungwa mumoja mujumbe ya nabii, mpaka vile bilifanikaka katikati ya taifa ya Israeli. Haikukuye sawa zowezo ya vile balianza kukusanyika, lakini hii ilikuwa ni ndivyo Bwana anasema, balibonesha yo kumwisho ya pale bo banatoka mbutumo, pale banatoka njo mambo inafanika kumwisho ya nyakati ya saba.
Divin régulier qui se tenait. Ainsi dit
Ndivyo Bwana anasema, na yo banetupayo haina mambo ya zoezo vile nafanikaka makanisa, lakini hapa popeko mambo ya upekeni, hapa peko popeko, ndivyo Bwana anasema. Na makutano yote livumbula sema aje alianza kubasumburisha ni mjina la Bwana na ni Mungu jo alimtuma.
leur parlait
Balivumbula sema ile alianza kubonesha ni Mungu mwenyewe alianza kusema, na bote pamoja balipokea pamoja pasho bubishi ile Mungu alianza kusema. Njo kupitia ile balikuwa roho moya nafsi moya kwa roho ya Mungu, balikuwa benekungwa kwa roho ya Mungu na benekungwa pamoja na bengine, na Bwana aliweza kubabariki na kubariki kazi ya mikono yabo juu balianza kufanya byote bile
elle était faite, car il était fait donc le travail selon
juu balianza kufanya ile kazi kufuatana na mapenzi ya Mungu. Mungu atufungule macho ya kiroho juu tuone, tuilinganishe na mambo iko nafanyika mwi wakati yetu hapa sasa, na shi tuishikie, tuipokelee, tuichike Mungu atuingishe na tumshukuru, na pamoja tuendelee kumbele na tumwachilie ye Bwana utuunge, atuunge mpaka vile anesha kuunga, mpaka vile maungu inekalaka pamoya, na mukiro tukwe bene kungwa pamoya, na mukiro tukwe bene kungana mpaka vile mijilu minofu.
tout cela à notre temps actuel. Soyons reconnaissants ensemble de l'avant ce qui relie au dans l'esprit. C'est écrit dans Colossiens 2, le corps du Seigneur n'est pas constitué de
Njo vile banaandika Mkolosia sema mwili ya Bwana haina ene kunga na mili ene kupasuka pasuka, bene kukabulana, bene kuachana, lakini mwili ya Bwana haiko ene kungwa, haiko pamoya. Njo mwili fwashi Mungu anaweza kutenda na kujifunula na atejitukuza muwezo sana kupita kumwanzo. Na mimi naweza kushuhudia sema bateule bote Mungu anebatosha na anesha kubaweka pamoja, na tuache ile mawazo kusema mimi talitembelela pa mimi moya,
Il n'y a pas d'autre moyen d'atteindre
tuichike tukwe bene kungwa kwa Mungu. Kama ina vile hakuna namuna ya kufika kumbingu. Mungu akusaidie wewe na mie na atubarikishe bote pamoja mujina la Yesu, amina.
Levons-nous et prions ensemble.
Tushimame na tuombe pamoja.
Père céleste,
Baba aliye juu, mimi nakupitia asante na roho yangu yote
je te remercie de tout mon cœur pour ta précieuse et sainte
juu ya neno lako la bei kabisa, na kupitia asante juu ya namna roho yako mtakatifu kunaongoza.
Merci conduite de ton Saint-Esprit.
Bwana mwaminifu, iwezi kutusaidia nini kuyua ule malaika wa Mulaodikia, malaika wa Philadelphia, wa Sarda, wa Mwefeso, wa Mpergamo, ilipashi kutusaidia kunini kama tukuneliangaliana, tukunajifurahisha tushe benyewe?
Servirait-il était l'ange
Oh Bwana, itanisaidia kunini kwanza tukujishifu, kujitukuza juu ya yote ile onesha kufanya, Juu ya yote ile minesha kupokea na yote ile minesha kuonja, kama mishijaachilie uningishe kupokea hii ujumbe ulituma na nabii na mkazi ya Roho Mtakatifu mumwili ya Yesu Kristo.
Me servirait et expérimenté, si je ne me laissais ingérer sous l'écoute du message prophétique et de l'action Saint-Esprit dans l'organisme vivant corps de Jésus-Christ. Oh Seigneur, bien-aimé, tu as donné la parole.
O Bwana mpendwa, ulileta hii neno, minakupikia aksanti juu ya ile wo kumwaminifu Mwokozi.
Je t'en remercie pour cela. Par ton fidèle Sauveur. Puisse le temps se lever bientôt.
Sasa wakati Bwana ifike mule ambayo utuangalie iko na macho ya kutupokelea nayo, utusafishe kwa uwezo ya damu yako, utunawishe muneno lako Bwana, na utongoze kwa Roho Mtakatifu wako.
Nous, un regard bienveillant. Purifie-nous par la puissance de ton sang. Lave-nous ta parole, Seigneur, et guide-nous par ton Saint-Esprit. J'ai une profonde reconnaissance. J'ai une profonde reconnaissance.
Niko na mashukuru mupana kabisa Bwana mwaminifu, juu na she tunavumbula mujumbe na ujumbe na tulisha kubipokea pamoya.
Aussi, nous avons reconnu le message prophétique et nous les avons reçus à l'unanimité. L'Esprit règne au milieu de nous.
Roho yako ikuna tawala katikati yetu, roho yako ikuna tawala katikati ya bale bote balipokea huyu ujumbe ya wakati hii ulifunula kwa roho yako, na banaacha manjia yabo njo ya kukufuata na bayengwe pamoya.
Ton esprit règne au milieu de ceux qui ont reçu le message de l'heure et par ton esprit abandonne de voir, de suivre et être édifiés ensemble. Ô Seigneur, fidèle, bénis ton peuple tout entier dans l'adoration.
O Bwana mwaminifu, utubariki taifa yako yote mu kukuabudu.
Bénis tous ceux qui sont dispersés.
Bariki bale bote beku bene kuzambalala, bariki bale bote beku mupotevu,
Bénis tous ceux qui se sont égarés, tous ceux qui ont été offensés, scandalisés.
bale bote balikwala.
Seigneur, n'as-tu pas envoyé dire aux tiens, vous vous offusquerez tous,
Bwana, shurituma baoneshe bako kusema mutakwala juu yangu,
vous vous disperserez tous.
mutazambazwa mwe bote, mutazambalala.
Mais ensuite, tous se sont réunis
Lakini kisha o Bwana, bote balipatana tena, balikusanika kisha we kuteswa pa msalaba, na ulijifunula kwabo sawa ule alifufuka.
après la crucifixion et tu t'es fait connaître comme Sauveur. Je te prie de faire en sorte qu'il en soit de même maintenant.
Mokozi, minakuomba fanya munamuna bifanike paka vile hapa sasa.
Seigneur, nous te prions de confirmer ta parole par des signes et des miracles qui
Bwana, tunakuomba kuhakikisha neno lako kwa alama na mamiujiza.
les perdus, guéris les malades, libère les possédés.
Okola bakupotea, tunza bagonjwa, fungula bale bote bekuna mampepo, kushikuye roho ya kigeni hata moya, lakini Roho Mtakatifu, roho ya Mungu yo yenyewe ikwe mkazi katikati yetu na mumioyo yetu.
Notre esprit, l'esprit, l'esprit de Dieu soit à l'œuvre milieu de nous et dans nos cœurs. Seigneur, te remercie.
Bwana, mina kupikia asante
Tu es puissamment présent.
we uku unajitukuza na uwezo ya nguvu kabisa.
Inonde et nous tous de ta puissance.
We unijaze na utujaze shebote na uwezo yako.
Sois loué et béni.
Jina lako lisifiwe, litukuzwe.
Nous avons entendu le message prophétique.
Tunashikia ujumbe ya unabii, tunakuya na tutaona malako itatimizwa.
Nous sommes venus et nous verrons les promesses s'accomplir. Je te remercie.
Na kupikia aksanti, mina kupikia aksanti, na kupikia aksanti Bwana mwaminifu, juu ya neno lako ambao unafunula na mapenzi yako ile kunaonekana, njuu ya masauti yako na njuu ya kazi yako mwi wakati yetu.
Je te remercie. Je te remercie. Seigneur fidèle, ta parole révélée, ta volonté manifestée, tes paroles et ton action dans notre temps. Alléluia.
Haleluya!
Ton nom
Jina lako ya utukufu, jina lako la utukufu, jina lako takatifu.
et soit ton nom merveilleux et saint. Tous ceux qui sont ici
Bariki bale bote bekwapa na bale bote bekunaishi mafwasha kwa chana chana.
vivent dispersés. Bénis qui ne trouvent pas encore leur chemin.
Bariki bale bote abayavumbula njia.
Ah, le bon berger,
Weye ukuye mchungaji mwema.
des paroles humaines, mais ta parole est divine.
Masauti yetu ni ya kimuntu tu, lakini sauti yako yo ni ya kimungu.
Elle redresse et sera une lumière sur notre chemin, même dans les plus profondes ténèbres.
Yo itanyolosha, yo itakuwa nuru munjia yetu, hata ni mungiza ya je,
Ténèbres. Dans les plus profondes ténèbres.
hata mungiza ya je.
Rends grâce, Seigneur, je te remercie, Dieu fidèle, est sur le trône.
Mina kushukuru Bwana Mungu mwaminifu, na leo kupakichi yako ya enzi ukunafunula neno yako mwakati nafai, na mimi naamini ya kwamba hii magharibi unasema waziwazi kumioyo yetu.
Révèle la bonne parole de ce moment. Et je suis que ce soir, parler un de qui sont ici.
Hakuna hata mmoja katikati yetu ule alishikushikie, lakini unasema na roho yako inatuongoza mkweli yote.
Entendu. Au contraire, tu nous as parlé. Et ton esprit nous conduit de la vérité. Puissions-nous alors n'être
Sasa Na shebi tufikie tukwe roho moya nafsi moya, na tufanye mujina lako yo, ile yote urilaka, na tuone na tuonje ile yote urilaka juu ya wakati na kinyoro tutayarishia. Tunakushukuru na tunakusifu mujina takatifu ya Yesu. Haleluya, amen.